There are four conditions of the heart in Matthew chapter 13 verse 1 to 23. There are four conditions of the heart. Ningependa uandike four conditions of the heart. Ya kwanza, the number one four conditions of the heart is the path. Ile ugumu ambapo mtu ako nayo wakati ako katika dunia ama anaenenda na kinyume ya matarajio ambayo Mungu anamwambia afuate. The word of the Lord will make that person, his heart that is hardened, he will soften that heart. That person will humble himself or herself and go before the Lord, confess his sins and go according to the God's will. Kuna wakati mtu anakuwa anatenda dhambi ama anaenda kinyume na matarajio ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati anapookoka na kuanza kufuata njia za Mwenyezi Mungu, anapanda mbegu ambayo iko nzuri katika maisha yake na katika jamii yake. Hata kwa workplace watu wanakuuliza, are you really the same person mwenye tuliona last year? What changed? Ni nini imekubadilisha katika maisha yako? Mbona siku hizi wakati ulikuwa watu wengine wakienda CU kwa class ama kwa shule, wewe ulikuwa unabaki kivyako kwa dom ama unabaki kivyako kwa class, hutaki kujumuika na wengine katika CU. Ama wakati watu wanaenda fellowship, you give yourself an excuse and go away from the crusades or from the revivals. Unapanda njia, unapanda mbegu tofauti na ile ambayo maadili ya Mwenyezi Mungu inatuambia tufuate. Number 2, the rocky ground. The rocky ground. A shallow heart that gives up under pressure. Kuna wakati pressure inakuwa mingi, msukumo inakuwa mingi, maisha imekuwa ngumu mpaka unasema, kuna wakati unasema, does God really exist? You've hardened your heart mpaka inafika mahali you surrender under the pressure. Unasema yenyewe Mungu wako, kama Mungu amenitoa katika hii yenyewe, there is God. You start confessing that the Lord is always there, always present, always there in time of need. Wakati namuhitaji yupo, wakati namlilia ananisikia, wakati nilimuuliza jambo fulani alitenda. A rocky ground, a shallow heart that gives under pressure. Number 3, the thorny ground. The thorny ground. Ile ambayo njia ambazo zenye ziko, the heart, a distracted heart consumed by worries and worldly desires. Kuna wakati uko na mawazo mengi, una fikira mingi katika maisha yako, unajiuliza nitaanzia wapi, ama watoto wangu watasoma namna gani, ama hii maisha nitafanya namna gani. There is a, kama wakati ambapo tunaishi wakati wa sasa, kuna gharama ya maisha imeenda juu. Kila mtu anajiuliza, how will I finish this? How will I do this? How will I maneuver this kind of life? How will I maneuver on how to get school fees or how to travel from this point to another? How will I make it? But the Lord will give us the right path, will show us the right path. Number 3, the Holy Spirit produces lasting fruit. Roho Mtakatifu anatupea matunda ambayo yanadumu milele. Kuna watu katika maisha ya sasa wanaenda kwa njia potofu, njia za shortcuts, njia za kutafuta mali ama rasilimali kwa njia ambazo sio halali. Kila wakati mtu anasema, huyu Mungu tumemwomba miaka nenda miaka rudi, haezi akatenda, haezi akafanya jambo fulani, wacha nifuate njia hii. Kuna wenzangu ambao wameenda kinyume na wakafaulu kimaisha. Don't follow them. Don't follow the crowd. I always tell my children, never follow the crowd, follow the right path. Usiwahi jaribu kufuata mwenzako ati fulani ameniambia twende mahali fulani, na hujui ni wapi, hujui wanaenda kufanya nini. Wewe unajiongoza, unaenda nao pamoja, na maybe wanaenda kukuangamiza, haujui wanaenda kufanya nini mahali fulani. We've watched the news, we've seen so many young people dying, others committing suicide, others going for parties. Hizo ni mbegu mbaya ambazo wanapanda katika maisha yetu, na hatustahili kufuata hizo mbegu. Wewe fuata the right path. Ongoza watoto wako katika njia ambayo inayofaa, njia ambayo inadumu, njia ambayo ni ya milele. Hata.
Working towards God's will. Whatever God has put in our lives or whatever God has destined us to do, He'll always guide us. He'll always show us the right path. So never follow the crowd. Always follow the right path that God will lead us. A spirit-filled believer reflects Christ through love, holiness, obedience, and faithful service. Kama umejazwa na Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu, wewe unafuata njia za haki, njia za Mwenyezi Mungu. Kila wakati Mungu atakuongoza, atakuweka uhuru, atakufanya ukue, ufuate njia zake ambazo ni halisi. Mungu huwa anataka kila yeyote ambaye anamwamini akuwe na matunda yaliyo mema, matunda ambayo atakuongoza hadi ufikishe tamati, hadi wakati utafika katika maisha ya milele ambayo yako pale mbinguni. Always follow the right path. Kuna wakati mambo inatupeleka kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia. Kuna wakati watoto wanaenda kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema tutende. Kuna wakati hata mume au mke anaenda kinyume na yale ambayo jamii inataka ufanye, ama Mwenyezi Mungu God has always said, sow the right seeds, follow the right path. Fanya ambayo Mwenyezi Mungu, yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka ufanye. Lakini unakuta umekaa na mke miaka fulani, mke amepotoka katika njia. You trusted this person all of your life to live faithfully, to live a good life. But this person ameingizwa mbegu ambayo haistahili. Ameleta hiyo mbegu mbaya katika ndoa yake. Hiyo ndoa inaanza kuyumbayumba na inasambaratika. Au huyu mume umekaa na yeye miaka mingi, mmepata watoto, mmeishi vizuri, then kuna mtu anamuingiza ile mbegu mbaya, anamwambia twende tukunywe pombe, ama twende fulani, mahali fulani, ama tuingie katika mambo ambayo haistahili. Unakuta mume anageuka, anaacha familia yake, anaacha ndoa yake, anaanza kwenda kinyume na mambo ambayo hayatarajii. Hiyo ni mbegu mbaya ambayo ameleta katika jamii. Unakuta watoto pia the same same kids wale umefundisha maadili mema. There is a time, I think it was yesterday or the day before yesterday, wakati news flash ilikuwa inasoma about a certain lady mwenye alirusha mwingine katika ghorofa. Huyu mtoto, I'm sure the parents instilled very good behaviors into this child. Wakati mtoto anatoka na anashikana na ulimwengu wa sasa, huwezi jua ameenda kwa njia gani. Anajumuika na wengine, wanamuingiza katika mambo ambayo haistahili, mambo ambayo ni ya kupotosha, mambo ambayo inaenda against God's will. Wewe kama mzazi ulifanya vile inatakana ufanye, ulifundisha mtoto maadili ambayo yako mema katika society, but this kid went against. Do you blame the parent or do you blame the teachers? Whom do you blame? Wewe endelea kuomba Mwenyezi Mungu. Ambia Mungu, funika watoto na damu ya Yesu. Funika watoto mahali ambapo wanatembea, mahali ambapo wale watu ambao wanakutana nao waelekeze kwa njia iliyostahili. Most people are saying watoto wa matajiri, kwa nini watoto wa matajiri kila saa wanakuanga wako na tabia kama hizi? So I reached out to this lady, nikamweleza kwa njia iliyo mzuri, nikamwambia sisi kama wazazi tunafundishanga watoto njia ambayo ni mzuri. Hakuna mzazi yeyote ambaye anataka watoto wake wapotoke kwa njia zilizo haki. Every parent always teaches the kids the right path, the right doctrine, the right church. You come with the child to the church most of the time, unamfundisha njia za haki, njia za kweli. Lakini unakuta huyu mtoto wakati ana mingle with the society ama dunia ambayo inapotosha ama marafiki ambao ni wabaya, wanamtoa katika hiyo njia ambayo ni mzuri na wanamwelekeza kwa njia mbaya. Wewe endelea kuomba Mwenyezi Mungu. Ambia Mwenyezi Mungu, nataka watoto wangu wafunike na damu ya Yesu. Hiyo mbegu ambayo watapanda kwa watoto wangu isiwahi wafikia. Mimi sijui mahali mtoto anatembea, lakini we Mwenyezi Mungu ulijua huyu mtoto tangu wakati ambapo alizaliwa hadi wakati huu. Mfunike na damu ya Yesu. Dunia asizame katika mambo ya dunia, na Mwenyezi Mungu atakulinda. Omba Mwenyezi Mungu atoe chochote ambacho kinaweka moyo wako ugumu, kile chochote ambacho kinaweka uzito katika maisha yako, chochote ambacho kinaweka Samehe mwenzako. Toa hiyo kitu ambayo iko kwa roho yako ambayo inasema siwezi salimia fulani, siwezi enda kwa nyumba ya fulani, siwezi saidia mtoto wa fulani sababu yeye hakunitendea vile nilikuwa nastahili. Wakati nilikuwa na shida, he never reached out, or this person or this friend that I counted on never reached out. Omba Mwenyezi Mungu akusaidie na akujaze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu itakuonyesha mambo mengi ambayo huwezi ona na macho ya kawaida, mambo mengi makubwa ambayo kwa macho ya binadamu hawezi kuona. Omba Mwenyezi Mungu akusaidie to obey the word. Each time the word is preached, always obey the word. Humble yourself before the Lord and you'll bear abundant fruit. God is sowing his seed today. The question is not whether the seed has power, but whether our hearts are ready to receive this seed. Hii mbegu ambayo Mwenyezi Mungu anataka tupande kwa maisha yetu. Ambia Mwenyezi Mungu, nisaidie, nitembeze katika njia ya haki, nilinde wakati ninapotembea, niangaze njia zangu wakati naenda kazini ama naenda wapi ama naenda kanisani, niongoze vyema. Let me win souls to Christ, not to pull people outside there, but bring people unto Christ. Prepare your heart to always receive the word of the Lord. Always be prepared anytime, any minute, any minute to receive this word of God. This word of God will show you many things that you will not see with the naked eyes. So many things in the spirit, you'll be able to differentiate what is good and what is right, what is wrong and what is right. God will always show you the right path. The Holy Spirit will transform you. Ile mbegu ambayo ni mbaya itaondoa na ilete mbegu ambayo ni mzuri kwa maisha yako. Na Mungu atatusaidia na Mungu atatuongoza. Hata wale wanafunzi 12 wa Yesu waliuliza Mungu, how can we do this? But the Lord showed them the right path. He showed them the right way. Kwanza aliwafundisha na akawafundisha neno wakaiva vizuri, ndio sasa akawaambia the Holy Spirit will lead you. You'll go out there, you'll do miracles, you'll do wonders. Hiyo ni mbegu ambayo Yesu Kristo alipanda katika wanafunzi wake, na wakaenda wakafanya miujiza na mambo makuu. Pia ombea familia yako, ombea watoto wako, ombea mume wako, ombea mke wako, akatende mambo wakati anapotembea huko nje, akatende mambo ambayo yaliyo makuu, mambo ambayo ata change people's lives. Watabadilisha maisha ya ule mwenye ako chini na atainuka juu. Ile familia ambayo iko chini utainuka, ile boma ambayo umeolewa ndani utainua hiyo boma na iangaze katika hiyo jamii ama hiyo society. Na ni hayo kwa sasa, na Mwenyezi Mungu awabariki na muwe na amani ya wiki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa asubuhi iliyo njema. Umetulinda mpaka tumefika mahali hapa Jehova. Tumejifunza neno lako asubuhi ya leo ya kwamba tukawe mbegu njema katika maisha yetu, tuwe mbegu njema katika society, tuwe mbegu njema katika watoto wetu, na tuweke discipline kwa watoto wasipotoke katika njia zako. Tuwe discipline mzuri katika jamii yetu, tuwe discipline mzuri katika kanisa letu Jehova. Tunakutazama mchana huu na asubuhi njema, ukatulinde, ukatuongoze Jehova. Tunaweka wazazi wetu, spiritual father and mother, katika jina la Yesu, ukawape hekima na maarifa ya kutuongoza Jehova. Kuna wakati tunapotoka katika njia ambazo wanatufundisha Jehova, tunaomba msamaha, uzidi kutulinda na utuhifadhi Jehova, tukaweze kunyenyekea na kusikiza maneno ambayo yanatoka kwao na kutufundisha sisi, tukawe kioo kiema katika jamii. Asante kwa kila mmoja ambaye anapanga kuja mahali hapa, ukamuongoze na ukamlinde barabarani mpaka mahali atafika hapa Jehova. Ukaongoze familia zetu ambazo tumetoka ndani, ziko na msingi tofauti Jehova. Kaongoze nchi yetu Jehova ambayo inakumbwa na matatizo na mambo mengi. Mungu bariki pia president wetu ambaye anaongoza hii nchi Jehova, akatuongoze vyema. Asante maana wewe ni Mungu mkuu. Bariki Sunday school, kabariki hata youth, bariki hata wamama na wazee, tunaweka mikononi mwako. Bariki hata pastors wote mikononi mwako Jehova, wakatuongoze na wakatulinde vyema Jehova. Asante maana wewe ni Mungu mkuu.
Ibada tunapoendelea.